Alexander TV for professional update.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na moja kati ya madirectors wakali sana ambao wanapatikana hapa nyumbani. Namzungumzia director Mr. Spy from Wanandoto Family, au sio bana? Kwa leo tutapiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake. Twende sambamba. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko freshi?
Salama.
Mishe mikaa Wanandoto Production CEO.
Tunamshukuru Mungu. Ndio. Yeah.
Ya, tunapozungumzia CEO mara nyingi waga una ukakasi wa kujibu au ndo ile namna upendi vyeo?
Ah, mi sipendi vyeo na kule kila mtu ni CEO kwa mwenzake, yeah.
Oh, yeah. Kwa haina haja ya kujigamba uongozi nini?
Yeah.
Okay.
Tunaishi kifamilia sana sisi. Yeah.
Poa, kwanza hongera kwa kazi zako bro.
Asante.
Ya, hapa tunataka kwanza tuzungumzie issue moja. Tumekuona unafanya kazi na Follow Bugatti, I mean Bana Ponga Family. Connection ilikuwaje?
Nafikiri walinicheki tu wakanipigia simu kama kuna kazi wanataka tufanye, wakanitumia audio, ndo kama hivi tulikuwa location.
Oh yeah.
Yeah, nafikiri tumeshamaliza kazi ya kwanza, tunaelekea kufanya kazi ya pili. Yeah.
Kwanza kwa upande wako ulipoona vijana wa Bana Ponga wakikutext labda kukupigia simu kuhusiana na issue kama ya kazi, cause tunajua before ni vijana ambao walikuwa wakushirikishi katika kazi. Kitu kama hicho ulijifunza nini?
Nilifurahi tu kwa sababu wameamua pia kunisupport. Ya, na mkuja tufanye kazi na huenda wamependa kazi zangu, labda zimewashawishi sana, ndio kwa maana wamekuja.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa upande wako uliona kuna utofauti gani kati ya Follow na wasanii wengine hasa katika mazingira ya location?
Si mwongeaji sana.
Sio mwongeaji.
Yeah.
Kuna wasanii waongeaji.
Wapo waongeaji, wapo pia wasumbufu wapo, lakini yeye si mwongeaji sana. Ya, ukimwambia kitu anafanya.
Kwa unatekeleza.
Japokuwa sijaishi naye labda sana au sijafanya kazi nyingi sana, labda ni leo tu hana mudi labda, lakini nilivyomuona sio mwongeaji sana.
Au ilikuwa ni leo tu?
Yeah.
Wamekupa kazi mbili.
Ndio.
Unafikiri kwa nini na sio madirector wengine?
Ni kunikubali labda niseme hivyo. Yeah.
Wamekubali director Mr. Spy.
Ndio.
Oh yeah. Ebane, kuna mambo baadhi ambayo mimi mwenyewe nilitakiwa labda tuyazungumzie. Cause tumeona siku chache zilizopita Nyagoman au Grand Music waliachia kazi yao mpya. Lakini tuliona kama vile ulikuja kusapoti na uchelewa kidogo hivi. Lakini pale muda mfupi uliopita tukaona Nyagoman akaandika kwenye status kwamba alikuwa ameweka picha director Wache, alafu akaandika director wa Bembe Boy. Kitu kama kile unafikiri ni kwa nini? Au kuna nini ambacho kinaendelea kati yako na Beberu?
Hamna kitu ambacho kinaendelea. Ya, tuko fresh, tunaongea vizuri.
Yeah.
Ya, na suni tu nafikiri tunafanya kazi.
Oh yeah.
Ya, kwa hakuna kitu kibaya chochote kile ambacho kinaendelea.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu mimi niliona kama vile uchelewa wako, alafu baadaye akawa ameandika kitu kama kile kwenye status, alafu nikawa nimejifunza, na baada ya muda mfupi nikaona umezamia location kwa Bana Ponga, au ndo ile mikataba mshapiga wino au vipi?
Hapana. Ya, bado tuko fresh, tuko vizuri, yule pale mdogo wangu. Ya, tunasapotiana vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu hakuna shida yoyote ile kati yangu mimi naye.
Oh yeah. Lakini katika hii issue ya Grand Music ambao labda ulikuwa umeizoea before, cause katika moja kati ya video ambazo ni kali sana hapa nyumbani ambazo zinaaminika ni Bilombe pamoja na Sola ya Mwana, walio wengi wanaipigia shavu ile kazi. So unapoona huu utengano ambao ulitokea labda KD kutokea na Grand Music yake, alafu pia kuacha Nyagoman na Young Ruler, ulijifunza nini?
Ni maamuzi tu ya kila mtu.
Okay.
Tuseme KD aliamua kufanya vile na Nyago naye akaamua kufanya hivyo tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya vijana ambao mlikuwa karibu sana na vijana wa Grand Music. So tunapoona umekaa kimya uzungumzi, lazima tujiulize maswali bro.
Mi ningewashauri tu wapige kazi, tupige kazi tu ya.
Yeah.
Nafikiri hakuna kibaya. Ya, KD amebaki na kundi yake unapiga kazi, pia Nyago yuko na kundi yake unapiga kazi. Kwa hiyo tupige kazi tu ndio kitu cha maana.
Kazi iendelee.
Yeah, kazi iendelee.
Okay. Poa. Anyway, unaweza ukawajuza nini mashabiki wa director Mr. Spy, lakini pia mashabiki wa Alexander TV?
Kwanza ningewajulisha suni tunatoa EP ya Fighter ambayo itafanyika, sherehe yake itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 4.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo ningeomba kwa mtu yote ambaye atakuwa na haja ya aliko, anaweza akamcheki Director Ali, akanicheki mimi, akamcheki Fighter.
Oh yeah.
Pia kuna namba nitakupa utaziweka hapo chini, wazao wakazipiga hizo namba kwa kupata aliko. Aidha tu wanaweza wakamcheki mtu yoyote ule wa Wanandoto Production atapata aliko.
Kwa ajili ya EP ya Fighter.
Yeah.
I say hongera sana.
Asante sana.
Madili yanagongana.
Ni kawaida tu, tunasupport vijana.
Madili hayo.
Yeah, tunasupport vijana.
Oh yeah.
Yeah.
Ebane, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online, director Mr. Spy amegonga msumari katika ishu ya EP ya Fighter. Kwa fanya kama unakaa mkao wa kula kwa ajili ya kupokea masong makali kutoka kwa Fighter. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.